Center. Now, Samburu West Member of Parliament Naisula Lesuuda, who visited the affected families, said that the over 500 households have been displaced and are in dire need of humanitarian assistance. 3 schools have been closed, which will see children lag behind in their education.
Sahizi tumehama kutoka kwetu, tuko mahali inaitwa Loiborungare kwa sababu ya shida ya hawa watu sababu ya shida ya watu ya wanaitwa Pokot. Actually vile mimi naongea hapa, waliua ndugu yangu who was also a breadwinner to our family. Waliacha watoto wadogo wawili kwa huyo ndugu yangu mwenye waliuawa. So tungeomba serikali sana wakuje watusaidie hapo, kwa sababu hawa watu ni kama wamezidi sana.
Ambayo hata hatujui nani atasuluhisha hiyo shida yetu. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto hawako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja na hao. Na ile shule watoto wako tu, hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali kama vile wangeweza kutusaidia sisi watu wa Loiborungare, kutoka Pura, Loko, Loiborungare mpaka huko chini Losu. Sisi tuko na shida kubwa sana kwa sababu hii ni location ya Losu.
Here to areas of Loosuk Ward to condole with the families that have lost their loved ones, and also to see the many people who have been displaced from their homes. As you can see, there are very many people who have run away from areas of Pura, areas of Keek Sapuki, and areas, the entire belt of the people who live where we border with Tiaty constituency. And they've left their homes, they've left their farms, they are hungry, they are living now in centers. And that is why, as their member of parliament, through my own contribution, I was able to bring some food for them and also some well-wishers. I really want to thank them who have reached out. And I don't think there's anyone who has not been seeing the problem that we are having here in Samburu West constituency. I want to thank them very much because even if the food is little, but at least for a few days, they'll be able to have some food to eat.
So now leaders in